Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tumekutana kwa taarifa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto wametoka kumzungumzia Tanasha Donna Oketch kufanya surgery na kusema kwamba mdomo wake umeharibikia, lakini pia wakasema kwamba kwa sababu kashafanya surgery mwanadada Tanasha Donna Oketch ya mdomo, basi alibaki ni mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa naye pia ni mwanamke ambaye ana ndoto za kufanya surgery ya mdomo. Sasa walichokifanya wao wanaendelea kumnanga na kumcheka wakimuitaga achuchunge kwa sababu ya mdomo wake, lakini pia anamuitaga ana mashavu, yani mashavu akiwa anaongea mashavu yanakuwa kama vile mashavu vinajaa. Sasa dada wa watu tukisema sisi ni mrembo tunaonekana labda sisi ni timu Hamisa. Mimi namuonaga ni mwanamke mzuri. Namuona ni dada mmoja kama vile wa Kikorea hivi, kama Mjapani. Ni mzuri, lakini timu Zari kwa sababu washawahi kuchukuliana mwanaume, timu nzima ikamchukia Hamisa Mobetto. Hamisa alishawahi kumchukua Diamond, so yeye Zari hata kama shaga acha ugomvi, ila timu yake sasa huwa haitaki kuelewa. Wameweza kuzoom picha ya Hamisa, wakaizoom kweli kweli. Wenyewe huwa wanamcheka mdomo. Ndio maana Hamisa siku atakapoenda kufanya surgery, haya yote ambayo mnayaona hamtokaa myaone tena, maana atajikoboa kweli kweli, atajitengeneza lips, ataweka nyama nyama hapo kwenye mashavu nini, na mtoto atakuwa flat vile yeye anataka. Mtoto yuko safi, vimacho vizuri, lakini sasa wao wanakwambia hamna mtu humo, yani ni zero zero kabisa. Kwa unafiki wameposti hiyo picha na kusema kwamba beautiful, afu kaka emoji ya love. Manake ni yani ni yule zile jokes za yani wameamua kufanya, wamefanya makusudi ili tu waweze kumuumiza mtoto wa watu. Basi kwamba I don't trust this caption. Wanasema ulichokiandika hapana, kwa kweli. Huyu hajawahi kuwa beautiful hata siku moja. Labda tafuta jina jingine tumpe. Kwamba hawezi kuwa beautiful, lakini ni beautiful. Watu timu yake, timu Hamisa, wanakwambia Hamisa ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini pia ana akili. Lakini pia yani akili za maisha za kutafuta pesa, vitu kama hivyo anavyo, lakini pia ni mwanamke ambaye anajiheshimu. Yani huwa si mtu ambaye anaposti picha za ovyo ovyo kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye yuko very very humble. Ndio wanakuambia kwamba timu Hamisa siku moja tutamuona yuko serikalini kama ambavyo ilivyokuwa kwa Jokate Mwegelo. Yeye pia kulingana na utulivu, maposti ajabu ajabu ya kuwepo, akajikuta anapata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya mpaka leo hii yuko kwenye viti kule sasa ni kiongozi kwenye chama cha CCM. Unaona kabisa ni jinsi tu the way unavyojiweka, by the way, ushawishi, lakini pia unavyojiweka unaweza kupata nafasi hizo. Ndio maana kuna kipindi ambacho Hamisa anaweza kaenda swimming pool kuogelea, lakini akaingia na nguo ambayo kidogo ina heshima. Yaani unajua zile wanaanza kusema oh, hawezi kuvua kwa sababu yuko ovyo, yuko hivi na vile, lakini anaojua mimi sasa hivi ni mama watoto wawili, mwanangu anakuwa, sitakiwi kufanya vitu vingine vya kupitiliza, yani kuvuka kiwango, nikavaa nguo ambazo sio nzuri kwa jamii, nikaleta taharuki. Hata siku moja mwanangu anakuja kukua, anakutana na hizo video, anaanza kama sasa huyu mama alikuwa anakaaje hivi. Unajua zile. Kwa hiyo anajitahidi sana kuweza kubalance mambo. Basi kwamba da, hiyo caption yako hapana. Unamuita beautiful na emoji ya love kweli? Mbona ni uongo wa waziwazi. Sema tu kile ambacho umekusudia kukiandika ni kipi tuweze kujua. Unasema kwamba I don't trust this caption kabisa. Basi kwamba da, nimecheka sana hii caption. Yaani mpaka nimebidi niangalie hivi page niliyoingia ni yenyewe au tumehakiwa. Basi kama ni mzuri sana. Na hatimaye mmekubali taratibu tu. Mimi najua basi kama hatimaye mmekubali taratibu tu. Mimi najua mnampenda na mnajua kabisa ni beautiful, ila tu choyo na roho mbaya ndo zinawadanganya muone mwanamke si chochote. Hamisa ni bonge la pisi, Hamisa ni mzuri sana, mpambanaji anayejielewa. Tatizo lenu mnashabikia watu wa nje badala ya kushabikia vya kwenu. Kwamba tatizo lao Wanashabikia mtu ambaye ni wa nje, wanashabikia mtu ambaye ni wa nje kwa maana ya Zari the Boss Lady, lakini wanashindwa kushabikia wa kwao ambao ni Hamisa Mobetto. Mapenzi bana, huwezi kumlazimisha mtu. Kuna mtu anaamua kumpenda mtu ambaye hata si ndugu yake, anampenda mtu ambaye ni jirani yake, let's say, anampenda kuliko hata ndugu yake. Akawa anapata vitu anampelekea yule jirani yake kwa sababu tu anampenda sana kuliko hata ndugu yake. So ni mapenzi tu. Kwa wanaompenda Zari wanampenda kwa sababu ni mtu wao ambao wanampenda, wamemchagua. Lakini wanaompenda Hamisa pia wanampenda Hamisa kwa sababu ni mtu wao ambaye wamemchagua. Basi kwamba mashallah anampenda pia, basi kwamba ni mzuri sana jamani, mashallah. Basi kwamba hapana, caption zingine si za kukurupukia, unafiki mkubwa sana. Basi kwamba wewe huyo umpende Hamisa Mobetto toka lini jamani? Toka lini wewe umpende Hamisa Mobetto? Acha kudanganya, hicho kitu hakipo. Kwamba hicho kitu hakipo. Wewe sio kumpenda, si wa kumpenda Hamisa Mobetto hata siku moja. Basi kwamba all the way sisi acha tuone. Basi kwamba Hamisa Mobetto huo mdomo tu unaniachaga hoi na mashavu yake. Angekuwa na uzuri hata kama Zuchu tusingepumua, yani tungekuwa tunatukanwa kila kukicha, ila Mungu akajua kumuumbua kwelikweli. Sura tu yenyewe ilivyokaa, hapana, kwa kweli hapana isee, hana uzuri hata kidogo. Mashabiki hao wa Zari the Boss Lady wakimkataa dada wa watu, wanaona kwamba hana chochote, hana uzuri, hana mvuto wowote, ni mwanamke wa kawaida sana. Wakati wanaume wengine wakililia jinsi ya kumpata Hamisa, kuna wengine wanamuona si chochote si lolote, yupo yupo tu, yani hana mbele wala nyuma. Bwana, mimi ni si mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele na kusema la moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts